E bwana, niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Hapa tunazungumza soka, tunazungumza trending story. Kaa hapo hapo, tuachie comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tupo pale kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon. Tunakukaribisha sana mteja wetu kwenye saluni zetu upate huduma bora, huduma safi kabisa, bei affordable, kwa bei nzuri kabisa. Na tuko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 4 usiku kila siku katika matawi yetu yote ambayo yanapatikana hapa Dar es Salaam. Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, tupo pale Mtoni kwa Azizi Ali, mkabala na zahanati ya Mtoni, tupo pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Pia tuko pale Mikwambe Mali Asili Kigamboni, tuko pale Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada na Tuangoma pale kwa Sako. Huduma zetu zote zimeandikwa pale kwenye mabango, lakini huduma zetu ambayo kubwa zaidi ya kunyoa ni shilingi 2000 na kuosha ni bure kabisa. Kama unavyoona mazingira yetu sisi yako vizuri kabisa, tunakukaribisha sana. Ambao tupo udhamini mkubwa ni JNR Mtita Unisex Salon. Tumsikilize chuma cha Mjerumani kile ambacho anachokisema. Chuma, kwa upande wa Simba tunaona yuko vizuri. Tunaona katika mchezo wa mwisho Chama alipata majeraha. Ikitokea mfano akakosa michezo kadhaa, labda Simba inaweza ikadrop kwenye performance.
Somehow licha ya kuwa Simba tangu dirisha dogo haijaonekana kucheza bila Chama, lakini Chama ameonekana kuwa ndiye muhimili ndani ya kikosi, na Chama anawajibu viongozi kwa matendo kwamba mliowaleta bado hawezi kunifikia mimi, bado hawawezi kunifikia mimi. Matusi ujue haya. Chama alionekana Berkane, Simba wakastruggle wakamrudisha. Sawa? Chama akastruggle akaenda si wapi? Si ndio? Yanga si wapi huko? Wamemrudisha tena. Wamekosa mbadala wa yule. Ndio uhalisia. Yaani hapa inathibitisha wazi kwamba viongozi wa Simba hawana jicho la kusajili mbadala wa Chama. Maanake mpaka leo anakuja kuwa muhimili, maanake viongozi hakuna kazi mnayofanya. Yaani kila katika usajili mnaofanya mnabahatisha. Wamekuja wangapi nafasi ya Chama? Si wengi tu. Maana anachokifanya Chama na watukana viongozi kwa science.
Kwani ni dhambi mchezaji kurudi?
Sambamba na hayo, kwa umri wake nafasi yako amecheza watu wangapi? Wao wameshindwa kuperform kama Chama anavyoperform. Wewe sasa Chama mzee anakuja kuwathibitishia wenye umri mdogo. Morris Kau, wewe toka zako nenda kule. Maana yake nini? Yaani Chama anawajibu viongozi wa Simba kwamba bado hamna jicho la kufanya usajili kwangu mimi. Na mshukuru marehemu Zakaria Hans Poppe. Sio alimshushaga yule miaka ile. Bado marehemu Zakaria Hans Poppe Chama pale yuko kwa sababu yake pale. Maana kile jicho la marehemu Zakaria Hans Poppe hakuna mwingine yoyote ambaye anaweza hapo, wengine anakoroma koroma.
Ni moja kati ya urithi mkubwa aliowaachia Simba.
Ni kweli marehemu Zakaria Hans Poppe sana. Huo ni uhalisia. Haya ni matusi kwa viongozi wa Simba. Mmehangaika wewe bwana, rudi basi tumefeli. Rudi tena. Huyu Chama yule bwana, na nimesikia hata kumuongeza miaka 2. Maana yake hapo ushaangalia option hakuna. Maana yake kwa level ya Chama anachokionyesha kwa umri wake ule aliyokuwa nao, unampata mchezaji mwenye miaka 28, 26 anacheza kama Chama, bilioni 6-8 huko nakwambia. Hey, licha kuwa naye Chama hajakuwa na maajabu mechi za kimataifa hapa. Nje huko nitajie. Naangalia huko. Chama mwenyewe ni mchezaji wa mechi ndogo hapa hapa ndani hapa.
Bwana.
Ndio uhalisia. Nakwambia lini Chama kai kuwasumbua Al Ahly huko kwamba Chama kaamua mechi Misri. Ndio nakwambia Chama naye mchezaji wa mechi ndogo au humu ndani za ligi kuu.
Mfano
Mechi gani? Mechi gani? Mechi gani? Nkana ilikuwa mbovu ile. Tena Nkana ambaye ana mambo mengi nje ya uwanja. Sikiliza, mchomoe mtu hapa. Tuone kabisa Chama kaibeba Simba.
Sasa ukisema hivyo Chuma, hata katika timu nyingine Young Africans, Azam FC, wachezaji ambao wanafanya vizuri ligi kuu, hatuoni wakiamua hiyo michezo.
Ndio nakwambia.
Young Africans alikuwa Stephane Aziz Ki.
Pia mimi Chama namkubali vibaya mno sana. Chama mimi namkubali sana. Yaani moja kati ya wachezaji ambao nawapenda. Triple C Mwamba Lusaka. Sawa, lakini Chama ni kama kibatari. Ukitoa nje kinazima. Ila ndani kinawaka. Nitajie mechi ya maana Chama kaamua away Simba aende sehemu fulani. Huko huko kaamua, nitajie hapa. Naangalia huko. Chama kimataifa kaa kibatari. Umeona bwana? Yaani ndani kinawaka. Ukitoa nje
mechi kuanzia hatua gani?
Eh? Hatua Makundi hapa.
za mwanzo preliminary. Makundi.
Tuanzie hatua ya makundi. Hatua ya makundi au mechi hata za kawaida mwanzoni hapa huko. Nitajie hapa. Nitajie.
Chama ni mshumaa nje huko.
Kwani Chuma nani alishawahi kuamua mechi za kimataifa hapa kwetu?
Asa nasikia mapambio yanaendelea. Ndio maana nikasema oh, Allan Okello mchezaji mechi ndogo sawa. Huyu kwa sasa siwezi kumjaji kwanza, ndio kwanza na robo msimu.
Pacome.
Hata Pacome pia bado haja perform sana huko away. Lakini pambio kubwa ziko za Chama. Ndio nami napita hapo hapo. Wewe ukipita mimi napita humo humo. Chama ni lini kaamua game ya away ya Simba? Yaani kwamba Chama amebeba Simba away, imeenda robo finali away huko.
Kwa Chuma hapo unawaambiaje viongozi wa Simba?
Bado kazini kwako kuna kazi. Na huyu Chama huyu, sikiliza. Chama anatumika kama chambo ya uchaguzi. Chama. Nisikilize mimi. Chama anatumika kama chambo ya uchaguzi. Hawa watu hawana wanachama, hawana hawa. Reja ya wanachama hawana, tunafanyaje? Hapo uchaguzi unakuja.
Hiyo issue ya Leja tushaye kuzungumzia, nikaona comment sehemu.
Hey, Leja. Leja muhimu sana. Nawakumbusha viongozi wa Simba. Leja ni muhimu sana.
Niliona Ndamani alikutagi.
Leja ni muhimu sana. Jamaa aliyeiba Leja akakimbia. Kakimbia. Unaelewa vizuri. Kwa Leja ni muhimu. Kwa sasa Leja imekosekana. Suluhisho yake ni nini? Chama muongeze miaka miwili. Unaelewa? Muongeze miaka miwili tupunguze kelele. Alafu ukitaka ujue na Simba hivyo kwa janja. Chama ashukuru Mpanzu, ashukuru na mwamuzi. Chama penalti ambayo alikosa ile ingekuwa vile. Oya, toeni we mzee. Na kwa mbona walianza kumchukia akasema, oya sikiliza, huyu mzee anasubiri nini hapa? Unaelewa vizuri. Kwa Chama anatumika kama chambo ya uchaguzi. Na ndio maana promotions zimekwisha anza kwamba anaongezewa miaka miwili mingine. Unaelewa vizuri? Sio jambo baya kumuongezea mkataba kama anakupa kitu positive. Sio jambo baya. Lakini kwa sababu Simba wameshindwa kumpata mbadala wa Chama, huyu anatumika kama chambo kwenye uchaguzi. Na kuelekeza.
Lakini ubora wake bado unaonekana, unaona tuzo back to back zinazopata.
Sasa ubora wa Chama ni ndani, sio kimataifa. Hii Simba imegonga robo finali zote, imeishia hapo ligi ya mabingwa kwa sababu ya kuwa na wachezaji wa kawaida.
Hapa hapa ndani tunaotaka ubingwa wa ligi kuu.
Sambamba na hayo, si Chama alikuwa miaka 4 hapa. Walipokutana klasi ya maana, kachukua ndoo. Maana Chama sana na ubingwa wa Yanga moja uchangia 80% kwa hivi sasa, si ndio? Sasa alichukua kitu kwa Yanga Afrika, si ndio? Unaelewa hicho kitu?
Umesema hapo hajachangia 80%.
Sasa Chama wewe Yanga ya moto alikuwa anacheza wapi pale? Nakuuliza wewe hapo. Chama Yanga ya moto alikuwa anacheza wapi? Alikuwa na namba.
Pengine angepata nafasi mara nyingi za kutoka.
Nafasi haupewi kwa upendeleo, unapewa kwa ubora. Hivi kwa tumweke Pacome nje, Azizi nje, ucheze wewe? Mchanganyikiwa nini? Wewe sio utenga dakika 80 huko. Unaelewa vizuri? Quality. Lakini kule hakuna mbadala wake. Akiingia ni yeye, yani Chama Simba ni kama ilizi ya mganga. Ikipotea mtoto kafa.
Ila kwa sasa Yanga anaweza kuzima pale fresh.
Sasa hayuko Yanga, anazimaje?
Yaani mfano kwenye kikosi cha Yanga Chama anacheza vizuri.
Apate nafasi pale. Nakwambia hivyo Chama na Okello namweka nani benchi? Mimi naangalia huko. Chama na Allan Okello Star Boy.
Wataka nijibu maswali kwenye debate. Hiyo ndio debate kubwa vijiweni kati ya Chama na
Cutting edge ndio nakufukuza pale. Cutting edge ndio nakufukuza. Nakuuliza wewe, Allan Okello na Chama Yanga, kweli Allan Okello akae benchi anze Chama? Simpuuzi Chama. Wow, mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. Yaani ukiniambia Chama mchezaji wa mechi kubwa zipi? Zipi? Za ndani nje?
Simba na Yanga.
Kafanyaje?
Mechi kubwa hiyo.
Imefanyaje?
Kafunga
Simba imepata alama 3. Ukisema ni mchezaji wa mechi kubwa manake anaamua yeye.
alama moja
Ndio kama kina Shemu, kina Azizi, Fisto Kalala Mayele, Pedro Pacome Zouzoua. Jana nilikuwa namwambia Clement Mzize, wewe ndio uliamua hatima ya Yanga kuwa bingwa. Mwenyezi Mungu akujali akupe afya njema, urudi mzigoni.
msimu uliopita.
Clement Mzize. Umeona bwana. Kwa bado kuna kazi kazini.
Mechi kubwa Chama sio mchezaji wa mechi kubwa.
Mechi kubwa ipi? Ndio nakuulizeni nyie, mechi kubwa ipi? Nataka mimi nijibu, mechi kubwa ipi? Maanake mechi kubwa zote za Afrika huko. Hapa hakuna mechi kubwa hapa.
Hata dabi sio kubwa.
Hakuna. Dabi mechi kubwa umeshinda, umepata alama 3. Yaani ukiniambia Chama ni mchezaji wa mechi kubwa kwenye dabi ya Kariakoo, sawa. Msimu huu, si ndio? Je, Simba imeshinda mbele ya Yanga? Chama salikuwepo? Sasa mechi kubwa zipi unasema wewe?
Wana Simba kwenye comment wanasema tumeshinda Zanzibar kule Mapinduzi.
Umeshindaje sasa Zanzibar? Umeondoka na alama 3.
She, sikiliza, mashindano makubwa nchi hii ni mawili, Ligi Kuu na CRDB. Hayo ndio mashindano makubwa. Niliwaambia mimi, Yanga wamefungwa Zanzibar, subiri uone Mbweni kwa atakamatika mtu huko huko. Unaelewa vizuri? Umeona ile msako? Yanga wakathibitisha, sikiliza, we ni mtoto mdogo sana wewe. Sikiliza. Si malomba mechi ishe. Sasa kumbe nini?
E bwana, huyo ni chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE. Umesikia kile ambacho anakizungumza, kile ambacho anakisema. Kwa upande wako, comment yako ni ipi? Tuachie hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Katuachie comment yako pale. Jina letu ni JR Mtita TV. JNR Mtita Unisex Saloon ndio ambao wamewezesha interview hii kuja mbele yako hapo. Na kiukubwa zaidi bwana, sikukuu ya Eid el Hajj wanakukaribisha sana upate huduma poa, huduma safi kabisa kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Kunyoa na kuosha ni bure kabisa. Na tunaposema unisex, maana yake huduma kwa wanawake na wanaume pia. Barber shop zetu tunanyoa jinsia zote, mitindo yote ya nywele, mitindo ya kina dada, mitindo ya wanaume pia inapatikana pale. Wale ambao wanapenda staili tofauti za nywele, kupaka black tunaita kuzingatia engo, au wale wanapenda muonekano nywele zao kuwa na rangi kama bleach, basi zipo pale. Lakini ambao wanapenda huduma za ngozi, basi kama unatafuta sehemu ambayo ni nzuri kufanya huduma ya ngozi, sehemu ambayo wana huduma bora, huduma kuzingatia afya, JNR Mtita Unisex Saloon tunakukaribisha sana. Huduma ya scrub, facial au steamer inapatikana pale, pedicure na manicure zote tunazo katika saluni zetu zote, Buguruni Rozana pale, tuko pale Mtoni kwa Azizi Ali, tupo Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, tupo pia Mikwambe Maliasili Kigamboni, ambapo pana saluni yetu pia ya kike pale. Wadada ambao wanapenda kupendeza, mionekano mizuri, kusuka mitindo yote ya nywele ya kiasili na ile mitindo trending, tunapatikana pale, karibuni sana. Lakini wale ambao wanapenda kutengeneza kope zao, kubandika kucha, makeup za aina mbalimbali, zote tunapatikana pale JNR Mtita Unisex Saluni Mikwambe Maliasili. Lakini pia tuko pale Tuangoma kwa Sako kwenye tawi letu jipya kabisa, tunakukaribisha sana mteja wetu, wala usiogope muonekano wa vioo. Karibu sana, ingia ndani upate huduma bora, huduma safi kabisa, hakuna foleni. Wateja wetu tunawakaribisha sana kwa sababu tuna wahudumu wengi ambao wanakusubiri wewe wakupatie huduma safi kabisa. Tuna wadada ambao warembo wazuri kabisa wanakusubiri wakupatie huduma nzuri kabisa kwenye huduma za ngozi pale, scrub, facial, pedicure au steamer pia zote zinapatikana. JNR Mtita Unisex Saloon kwenye Instagram ni @officialjrmtita_unisex. E bwana, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. JNR Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. JNR Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo JNR Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.